Ya ziara hii ni kuendelea kuhamasishana ndani kama wizara na taasisi zake hasa TANESCO kwamba katika kipindi ambacho tumepata bahati ya kuwa na ziada ya umeme, basi miundombinu yetu kwanza iimarishwe iweze kuwapelekea umeme wa Tanzania kwa urahisi. Na kama mnavyofahamu mitambo mingi tulionayo muda wake wa matengenezo ulikuwa umepita sana, kwa sababu nafasi ya kutengeneza haikuwepo kutokana na uwepo wa mgao wa umeme. Sasa tumepata nafasi ya kuwa na umeme wa ziada, tunataka tutumike kipindi mitambo yote ambayo ilikuwa imepitwa muda wa matengenezo. Kwa mfano ukienda Kihansi, ukienda Kidatu, mitambo ilikuwa imepitiliza muda wa matengenezo, mingine miaka 2, mingine miaka 3. Sasa tunataka tutumike kipindi kufanya marekebisho, mitambo yote ibaki vizuri. Ikishakubaki vizuri, tuimarishe miundombinu ya kusafirisha umeme. Ndio maana mtaona tuliwaomba wananchi upande wa kaskazini, mikoa ya Tanga, Kilimanjaro pamoja na Arusha watuvumilie. Kuanzia tarehe 6 tutapunguza, tutakuwa tunazima umeme ili tubadilishe zile nyaya. Nyaya za kutoka Chalinze kwenda Segera tumezibadilisha, tumeweka kubwa zaidi ili ziweze kubeba umeme mwingi zaidi kuliko ilivyokuwa. Na kazi hiyo tunafurahi kusema kwamba mpaka kufika kesho kama tulivyowaahidi, vijana wetu wa TANESCO wamefanya kazi nzuri sana, wanakamilisha hiyo kazi, alafu tutarudi kwenye hali ya kawaida na ile ratiba ya kukata kwa ajili ya matengenezo itakuwa haipo. Lakini upande wa kusini vile vile mikoa ya Mbeya, Iringa na kuelekea kule na mikoa ya magharibi kwa maana ya Shinyanga, Mwanza na mingine, bado tunaendelea na matengenezo ya miundombinu ili tuweze kuimarisha. Kiu yetu sisi ni kutengeneza vituo vya kudhibiti gridi ya nchi kwenye kanda, ili kama kutatokea tatizo mahali fulani, basi tuweze kuanzisha umeme kuanzia kwenye kanda nyingine kwenye ukanda huo. Ndio maana mtaona kuwa tutajenga kituo cha Dodoma, kituo kikubwa. Hiki mnachokiona kitakuwa kidogo, kikubwa Dodoma, ambayo itakuwa ndo grid center, makao makuu ya nchi. Alafu Dar es Salaam itabaki kuwa backup. Tutajenga upande wa kaskazini kwa maana ya mikoa ya Arusha, Tanga na Kilimanjaro. Tutajenga upande wa kusini na upande wa Mwanza. Tutakuwa na vituo hivyo vikubwa ili kukitokea shida mahali popote kwenye kituo chochote, basi isiende nchi nzima giza kwa sababu kituo kimoja kimeharibika. Kwa kweli nichukue nafasi hii kushukuru sana sana Wizara ya Fedha, lakini kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa msukumo wake mkubwa kwa ajili ya kuimarisha nishati kwenye nchi yetu.